Na mtazamaji, karibu sana kwenye kipengele chako cha Mulika, kipengele hiki ambacho hukujia hapa hapa Dodoma TV. Lakini msikilizaji wa Dodoma FM Radio, nikukaribishe sana katika kipengele hiki cha Mulika ambapo leo nipo Kikuyu hapa. Unaweza ukaona, na msikilizaji, nikwambie tu katika eneo hili ni soko hili Kikuyu sokoni hapa, soko jipya la Kikuyu kusini huku. Soko hili tayari limekwisha kamilika, lakini ingawa limekwisha kamilika na serikali pia iliwataka wafanyabiashara kuhamia hapa katika soko hili la Kikuyu. Pamoja na serikali kuwataka wafanyabiashara kuhamia hapa, lakini bado mwitikio si mkubwa. Hii ni kutokana na nini? Tutazungumza na wafanyabiashara hapa, watueleze hapa kwamba nini kinapelekea mpaka mwitikio wa wafanyabiashara kuwepo hapa upo kwa kiasi kidogo. Tutazungumzia pia changamoto kama zipo na kadhalika. Endelea kutazama Dodoma TV, endelea kusikiliza Dodoma FM. Mimi ni Tadei Tesha. Kama unavyoweza kuona mtazamaji hapa, baadhi ya wafanyabiashara wako hapa, wafanyabiashara wachache wakiwa wanauza bidhaa zao tofauti tofauti. Nitakwenda kuzungumza nao kuhusiana na hali ya biashara ipoje tangu kuhamia hapa katika soko hili jipya la Kikuyu, lakini kama kuna changamoto yoyote ambayo ziko hapa tutaweza kuzungumza nao. Lakini mbele yangu mtazamaji, utaweza kuona pia kuna vibanda ambavyo bado havijaanza kutumika. Na mtazamaji, niko hapa na baadhi ya wafanyabiashara. Nakutana hapa na kaka. Brother, ni aje?
Salama, vipi hali kaka?
Safi, tunaitwa nani?
Naitwa Juma Shabani kutoka Kikuyu hapa.
Aha. Tulifika hapa wakati fulani tukaona hili soko liko halina wafanyabiashara. Sasa hivi wafanyabiashara wako wachache. Hivi ni kwa nini wako wachache?
Tatizo kwanza, miundombinu hapa ni mbovu mno, sababu wanalazimisha kitu ambacho ukija kuangalia watu hawajatengeneza mazingira kuwasababisha watu wafike hapa, hasa wafanyabiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara hapa anakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakuta anauza labda shilingi 2000, 3000, haikidhi mahitaji. Unakuta mtaji wake labda shilingi 2000 kama nyanya, zikikaa siku mbili tatu zimeisha, au zikaa wiki moja zinaharibika. Kwa anakuja anauza labda fungo mbili tatu, zinazobaki zinaharibika. Kwa anatafuta sehemu ambapo at least anaweza kana maslahi yake akaja kapanda, ndio maana anaingia mtaani. Ila viongozi wapo unakuta unaona mazingira jinsi yalivyo. Kuna vibanda ila wafanya biashara hakuna. Ila magari yote yanatoka Mkonze, yanatoka wapi, anashika, anafika hapa, anapitiza, anapeleka abiria wapi? Mjini. Yeah.
Na serikali imewaruhusu wafanyabiashara kufanya biashara hapa.
Ndio serikali imeruhusu wafanyabiashara kufanya hapa, ila bado hawajatengeneza ile miundombinu watu hasa wanunuaji wa bidhaa kuwaleta hapa. Hususan kwanza miundombinu.
Okay.
Kwa mfano kama daladala na watu wengine kuwaumiza kutoka huko walikotoka huko barabarani kuwaleta hapa.
Kwa serikali iboreshe miundombinu labda kwa kuleta daladala na vibanda pia kuboresha.
Na viboreshe kwanza, kuanzia vibanda, kuanzia miundombinu, kuanzia frames zilivyokaa hivi, sio hata vibanda vilivyokaa havimshawishi hata mtu kutoka huko anakotoka kuja kununua bidhaa hapa.
Okay. Asante sana mtazamaji, ngoja nizungumze hapa na dada. Dada na yeye pia ni mfanyabiashara hapa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Sawa, tunazungumzia kuhusiana na biashara ambayo unaifanya hapa. Hali ya biashara ipoje?
Hali ya biashara ndo kama hivyo unavyoona. Tupo tu hapo tumekaa tangu asubuhi, unaweza ukapata wateja watano, sita.
Okay. Zamani hapo palikuwa peupe, hakuna wateja. Ninyi mlikuwa mkifanya wapi biashara? Wewe ulikuwa ukifanya wapi biashara? Wewe binafsi.
Kipindi hapana wateja, ina maana soko bado lilikuwa halijafunguliwa. Maana hapa soko limefunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Aha, lakini tunaona wafanyabiashara bado wako wachache sana hapa, pamoja na kwamba limefunguliwa. Nini sababu mpaka wafanyabiashara wako kidogo sana hapa?
Sababu tu ni wafanyabiashara wenyewe bado hawana mwitikio, kwa sababu kama unavyoona kila kitu kiko tayari, serikali yenyewe imeshalifungua hili soko. Ina maana hapa kilichobakia tu ni kuhamasisha watu waje kufanya biashara kwenye vibanda vyao.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Je, niongee na dada hapa kidogo. Dada na yeye ni mfanyabiashara? Je, niongee na dada hapa. Dada, habari?
Salama kwema.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Maria Rafaeli au Mabaraka.
Na wewe unajishughulisha na biashara gani hapa?
Mimi najishughulisha na biashara ya nyanya na viazi.
Aha. Tunaona soko la Kikuyu lilizinduliwa, tulisikia taarifa kwamba limefunguliwa kwa ajili ya wafanyabiashara kufanya biashara. Lakini mwitikio kama tunavyoona ni upo wa kiasi kidogo sana. Unadhani ni kwa nini ipo hivyo?
Sifahamu shida ni nini, kwa sababu soko lishakuwa tayari na tukaambiwa tuhamie tufanye kazi.
Tukakubali, wengine tukahamia kufanya kazi, lakini wengine hawataki kuja. Hatujajua shida ni nini.
Na kwa upande labda wa miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwaleta wateja hapa, labda stendi kama alivyozungumza dada hapa na kaka pale, wewe unalizungumzaje kwa upande wako? Mazingira yanashawishi kuleta wateja hapa kuja kununua bidhaa?
Nashawishi kidogo kwa sababu soko liko ndani, stendi iko nje. Kwa hiyo abiria kuona huku kwamba kuna nini kinaendelea, ndio hivyo tuliomba wazungushe daladala walau zishushe watu ili waone vitu. Tunashukuru Mungu hilo zoezi lilifanikiwa. Ndio hivyo tunasubiri serikali ilete wenzetu ili tuendelee kupambana hapa.
Kwa siku unaweza usiuze kabisa?
Hapana. Kwa siku tunauza, japo mauzo ni kidogo, lakini tunauza.
Angalau mnauza.
Tunauza.
Okay, asante sana. Na mtazamaji, acha niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hili la Kikuyu. Hapa wako wafanyabiashara wa aina tofauti tofauti, wako mamalishe, lakini wafanyabiashara wa mboga mboga, nyanya na kadhalika. Endelea kutazama Dodoma TV, hiki ni kipengele cha Mulika. Habari yako?
Salama, habari yako pia?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mary Kimambo.
Unajishughulisha na biashara gani hapa?
Mimi najihusisha na biashara ya chakula.
Tunazungumzia kuhusiana na hali ya biashara hapa katika hili soko. Mwitikio wa wateja, miundombinu unaizungumziaje wewe kama mfanyabiashara?
Mwitikio wa wateja hapa ni sio mkubwa, ni mdogo kusema ukweli. Sio kama unavyoona wewe mwenyewe ni mdogo. Hamna watu, ni wachache sana.
Na hii inatokana na nini?
Sijajua kwa sababu sio wanasema kuna watu sijui wako Sabasaba waje hapa bado hawajahamia. Yaani mwitikio tu wafanyabiashara kuja hapa ndo mdogo.
Nini sasa wito wako kwa serikali kuhakikisha basi hata angalau mazingira yenyewe yanakuwa wezeshi au mazingira unaonaje ya hapa?
Mazingira ni kama unavyoyaona, fremu zimefungwa, hamna wafanyabiashara. Watu sijui wana tatizo gani wenyewe, labda wanaona hamna watu, hamna wateja. Watu wanakuja tu kwa muda, wakiona hamna wateja wanaondoka zao. Kwa hiyo biashara ndio imekuwa kama hivyo unavyoona mwenyewe.
Asante sana.
Asante pia.
Hali ya biashara bado hakujawa na mchangamko sana, ila alhamdulillah kidogo sio mbaya kwa tulivyo, riziki inapatikana japo mdogo mdogo.
Okay. Aha. Tumesikia serikali ikiwa imetangaza kwamba wafanyabiashara wahamie hapa. Unadhani ni kwa nini bado hawajahamia hapa kwa kiasi kikubwa?
Shida changamoto sasa hivi, unajua soko lolote jipya lina changamoto zake. Kwanza hakuna mtu anayejiamini moja kwa moja kuja kufungua biashara yake moja kwa moja, yani kwamba ile avae mabomu, kwamba wanachojua wananchi kwamba kila mtu kwamba soko likiwa jipya ina maana halina miundombinu baadhi, sawa, ile ya kusema kwamba kuna watu wanalijua kwamba mtu mteja atatoka sehemu fulani atakuja kuchukua labda bidhaa fulani fulani, sawa. Hapa si bidhaa zilizopo hapa bado kama ni kidogo, bado wajasiriamali, ina maana vitu ambavyo vinavyohitajika labda kupatikana labda kwa jumla, si ndivyo? Gari ziwe zinashusha zinakuja zinashusha mzigo hapa, labda mtu anataka ndizi ya jumla atapata, anataka kiazi atapata, anataka kila kitu ambacho anachokitaka mwananchi.
Tuzungumzie kwa upande wa miundombinu. Kwa wewe kama mfanyabiashara, kuna miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwezesha wewe kufanya biashara yako kwa uzuri zaidi. Miundombinu ya hapa inaridhisha kwako wewe kufanya biashara?
Yani miundombinu ya hapa kwa 80% kiukweli watu wamejitahidi, kilichobaki ni utekelezaji.
Watu kuhamia.
Yani wasisi wenyewe wafanya biashara ndio kilichobaki. Lakini kuhusu swala la miundombinu kweli wamejitahidi, kwa sababu ukizungumzia mazingira, maji, umeme, si choo, vyote vimekamilika.
Na mtazamaji, naendelea kuzungumza hapa na mfanyabiashara, nipo na kaka hapa. Yeye pia ni mfanyabiashara katika soko hili jipya la Kikuyu. Brother, ni aje?
Safi tu.
Ona kamera. Nazungumzia kuhusiana na hali ya biashara hapa katika soko hili la Kikuyu. Wewe unaizungumziaje?
Kwa kweli ni changamoto. Yaani watu kinachotakiwa ni watu waje.
Watu waje. Na tunaona miundombinu ni rafiki. Kwa mfano labda soko lizuri kabisa. Unadhani kwa nini watu wanaogopa kuja hapa?
Yaani hapo sasa ndio sijajua.
Lakini mazingira ambayo kama labda daladala, mazingira ambayo ya kuwezesha watu waweze kuja hapa kwa urahisi, serikali unadhani imefanikiwa kuyaweka hapa kwenye hili soko?
Ndio.
Kwa hiyo panafikika vizuri kabisa hapa.
Ndio.
Mwitikio wa wateja unauonaje?
Wateja kiukweli ni ngumu. Ni ngumu ndio. Maana wateja ukiangalia ni wachache sana.
Siwezi kusema kwa wingi, ni wachache.
Hawajapazoea ama ni nini?
Hawajapazoea, ndio.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara pengine wako mijini huko na kadhalika. Wewe kwanza ulikuwa unafanyia biashara wapi mara ya kwanza kabla ya kuja hapa?
Mara ya kwanza. Mi biashara na kama wiki 2 vile tu ndio nimefungua.
Ndio umeanza pamoja kwa moja.
Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuta wako mijini kule wameambiwa labda kuna mahali maeneo ambayo wametakiwa waondoke, lakini bado wanang'ang'ania kubaki pale, ili hali kuna maeneo mazuri kama haya yapo huku. Nini sasa ushauri wako kwa wafanyabiashara kama wale sasa kuchangamkia fursa kama hizi ambazo zipo huku?
Ni wanatakiwa waje tu, yani kifupi. Ndio.
Wachangamkie fursa.
Changamkie fursa.
Asante.
Ndio.
Shukrani bro.
Asante.